Naam, tukiweka kando taarifa hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameelekea nchini Cuba kwa ziara ya kikazi yenye lengo la kudumisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili.
Akiwa nchini Cuba, waziri mkuu anatarajiwa kufanya mazungumzo na viongozi waandamizi wa nchi hiyo kwa lengo la kukuza ushirikiano katika sekta za afya, elimu, utalii na kilimo. Kabla ya kuanza safari hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya mazungumzo na balozi wa Tanzania nchini Malawi, Benedict Mashiba, na kumwomba kuimarisha mahusiano baina ya nchi zote mbili.
Swala la msisitizo ambao Mheshimiwa Rais amewapa kipaumbele la viwanda ni moja kati ya jambo ambalo unaweza kwenda kuwaambia wana Malawi kwamba sisi tumeamua kujenga viwanda vingi, na kwa hiyo wanapotaka chakula, wanapotaka bidhaa zinapatikana Tanzania, ili tuimarishe biashara zetu. Lakini swala la uwekezaji tumelipa nafasi pia, toa fursa kwa Malawi kuja Tanzania kuja kuwekeza. Tunaamini wako wa Malawi wanao uwezo mkubwa, kwa hiyo ni fursa kwao kuja, tuna ardhi ya kutosha.
Balozi Mashiba amesema atahakikisha anafanya kazi maelekezo yote aliyopewa ikiwa ni pamoja na kuimarisha ulinzi na usalama pamoja na kuboresha ushirikiano baina ya Tanzania na Malawi.
Ni kuhakikisha kwamba hali yetu ya usalama na nchi ya Malawi inazidi kuimarika ili tuweze kufanya biashara, tukuze uchumi wetu na kwamba Wamalawi na Watanzania wote waweze kufaidika na rasilimali zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia.
Serikali ipo